Chuo cha Taifa cha Utalii kimesema miaka 59 Muungano wa Tanganyika na Zanzibar umesaidia kwa kiasi kikubwa kupanua wigo wa sekta ya utalii nchini na kuwezesha ongezeko la mapato ya serikali. Taarifa zaidi na Emmanuel Samuel.
Mkuu wa Chuo cha Taifa cha Utalii Dr. Florian Mtey amesema kuandaliwa kwa mdahalo huo kutawafanya wanafunzi wanaosoma masuala ya utalii kutambua faida zilizopatikana kwenye sekta ya utalii kutokana na muungano uliopatikana, kauli ulioungwa mkono na kaimu meneja chuo hicho kampasi ya Temeke.
Chuo kimeona ni heri na busara kuandaa kongamano kama hili ili kwa ujumla wetu tuweze kufahamu muungano kwa ujumla na faida zitokanazo na muungano kwenye sekta yetu ya utalii. Mdahalo huu yatatumika kuendelea kuboresha sekta yetu na hivyo kuendelea kuwa sekta yenye mchango mkubwa wa uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa letu lote kwa ujumla.
Wanafunzi wetu especially hawa wa Chuo cha Taifa cha Utalii ni wanufaika wakubwa sana wa muungano huu, na kwa kweli Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekuwa ikitupa nafasi nyingi sana za wanafunzi wetu kwenda kufanya mafunzo hayo katika mahoteli, katika taasisi mbalimbali za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya sayansi na siasa na utawala wa umma, Dr. Richard Mbunda ametaja baadhi ya mambo yaliyowezesha kupatikana kwa muungano na kuleta faida kwenye sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya utalii.
Lugha moja. Watu wa Zanzibar na watu wa bara wamekuwa wakitumia Kiswahili kama lugha yao ya mawasiliano.
Baadhi ya wadau wa utalii wakiwemo wanafunzi waliohudhuria mdahalo huo wakawa na maoni tofauti juu ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar.
Tanzania wengi kutoka visiwani wanakuja kufanya kazi huko bara na wengine kwenda kufanya kazi kwenye mahoteli huko Zanzibar.
Tunashukuru kwa midahalo hii kuletwa hapa chuoni kwetu, imekuwa kama chachu ambayo inatusaidia sisi wanafunzi kufahamu mambo mengi zaidi kuhusiana na utalii, kwa mambo yaliyopo ndani hapa bara na yaliyopo visiwani.
Tulivyopata uhuru na tukaweza kuungana, Tanzania imeweza kwenda kukua katika sekta ya utalii.
Tanganyika na Zanzibar ziliungana Aprili 26 mwaka 1964 na kuunda Tanzania, ambapo kila mwaka maadhimisho hayo hufanyika kuuenzi muungano huo. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Emmanuel Samuel, TBC.